Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako.
Habari za wakati huu watazamaji wetu, ninayo furaha kuwakaribisha katika kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Kukuendesha kipindi hiki ninaitwa Vicky Msina, ninakusihi uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo hii Ijue Benki Kuu ya Tanzania imevuka bahari hadi kufika visiwani Zanzibar katika ofisi ya Benki Kuu Zanzibar, na tumepokelewa na mwenyeji wetu ambaye ni meneja anayeshughulikia masuala ya uchumi, anaitwa Bwana Moto Madoshi Lugobi. Karibu sana katika Ijue Benki Kuu ya Tanzania.
Asante sana.
Watazamaji wetu, kama mnavyofahamu, Benki Kuu ya Tanzania ina makao makuu yake jijini Dodoma na ofisi za makao makuu madogo ambayo moja iko Dar es Salaam na nyingine iko Zanzibar. Leo hii tumepata fursa ya kuja hapa Zanzibar na kukutana na mwenyeji wetu ambaye atatueleza kwa ufupi historia ya ofisi ndogo ya makao makuu ya Benki Kuu iliyoko Zanzibar. Karibu Bwana Moto.
Asante. Historia ya Benki Kuu Zanzibar imekuwa ikibadilika kulingana na wakati na mahitaji. Benki Kuu Zanzibar imekuwepo mara baada ya Mapinduzi. Ilianzishwa mwaka 1967 katika eneo la Shangani. Wakati huo mahitaji kulingana na uchumi wa wakati ule ilikuwa inaitwa tu Custody Center. Tulifanya kazi pale kwa miaka kadhaa na baadaye kufika mwaka 1987 ndipo sasa ikapandishwa hadhi na kuitwa Tawi la Zanzibar na ikahamia katika eneo lingine pale Malindi. Baadaye kuitwa tawi lilifunguliwa rasmi mwaka 1988 na alikuwa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Abdul Wakil. Tumefanya kazi kwa takribani miaka ipatayo 20 pale, tukahamia katika eneo ambalo tuko hapa sasa hivi na tukiwa tawi la Zanzibar. Lakini baadaye sasa hivi tena tumebadilishwa, tumekuwa ofisi ndogo ya makao makuu. Na baada ya hapo kazi ilikuwa tu historia, tulikuwa tunafanya Benki Kuu kazi yake kubwa ilikuwa ni kusambaza tu pesa Zanzibar.
Sasa ni majukumu gani ofisi ndogo ya makao makuu iliyoko Zanzibar inayafanya hususan kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar?
Asante. Kazi ya ofisi ndogo ya Benki Kuu kiujumla inafanya majukumu kama ilivyoainishwa katika sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006. Kimsingi la kwanza inatoa huduma kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na taasisi za muungano zilizofanya kazi Zanzibar. Tuna taasisi kadhaa za muungano zilizoko Zanzibar, sisi tunazihudumia katika kutoa huduma za kibenki. Na vile vile tunatoa hundi, bank statements na transfer kwenda kwenye akaunti mbalimbali za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa ujumla tunatoa huduma kwa serikali. Lakini jukumu lingine la pili, sisi tunasambaza fedha. Tunasambaza fedha kwa maana kwamba sisi fedha zikishatengenezwa lazima zisambae katika uchumi wa Zanzibar. Sisi ndio jukumu letu la kimsingi. Tunasambaza kwa kushirikiana na mabenki na kituo chetu cha fedha ambacho kiko Pemba katika tawi moja la benki ya PBZ huko. Kwa hiyo tunasambaza pesa ili wananchi wa Zanzibar wazipate zikiwa katika denomination zinazotakiwa. Denomination zote wakati wote ziwepo. Lakini tuna jukumu lingine la kufuatilia mwenendo wa uchumi wa Zanzibar. Sisi tuna jukumu hilo, na kwa kufanya hivyo huwa tunawajibika kutengeneza majarida mbalimbali ya Benki Kuu. Mojawapo ya majarida ni lile la kila mwezi, la robo mwaka na la mwaka. Kwa hiyo tunafuatilia uchumi na kufanya na kutengeneza majukumu majarida hayo ambayo ni sehemu ya majarida ya benki kwa ujumla wake. Lakini vile vile tuna kazi ya kufanya utafiti. Kwamba kama unavyojua lazima uwe mshauri wa serikali, lakini lazima ufanye utafiti. Na katika kufanya utafiti huo tunafanya tafiti mbalimbali ambazo zingine zinatoka serikali moja kwa moja, zingine ambazo kulingana Benki Kuu inaona huu utafiti ufanyike. Kwa hiyo tunawajibika huo, na tumeshafanya tafiti zipatazo 15 katika uchumi wa Zanzibar.
Na jukumu lingine sisi tunashiriki kama mshauri wa serikali, tunashiriki katika vikao mbalimbali vya serikali. Tunawajibika kwa hilo na tumekuwa tukishiriki katika vikao kama ya kupanga ukomo wa bei wa bei na vile vile ukomo wa matumizi ya serikali ambavyo vinafanyika chini ya Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango.
Katika kutekeleza majukumu yenu hayo, ni wadau gani wakuu ambao mmekuwa mkishirikiana nao, hususan hawa ambao mnashirikiana nao katika masuala ya kufanya tafiti na kuishauri Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hususan katika masuala yanayohusu uchumi?
Tuna wadau wakuu watatu. Wakuu wa kwanza ni serikali yenyewe, kwa sababu yeye ndio mdau wetu namba moja, kwa maana ya kwamba sisi tunatunza fedha zake, akaunti zake, ni mdau wetu namba moja. Tumekuwa tukishiriki katika vikao mbalimbali vya serikali pale ambapo inapaswa ili tutimize wajibu wetu.
Wizara ya Fedha ama wizara inayoshirikiana na sekta ya fedha, kama jina lake lilivyo, ina jukumu kubwa sana la kusimamia kwanza mapato ya nchi kwa maana ya uchumi pamoja na matumizi. Katika kufanya kazi zetu tunafanya kazi na wadau wengi sana, lakini kwa perspective hii nazungumzia Benki Kuu ya Tanzania. Niseme Benki Kuu ya Tanzania ni moja kati ya mdau wetu mkubwa sana ambaye tunafanya nao kazi day to day. Kubwa hasa ni kama ilivyo role yake benki kusimamia sera actually ya fedha ya Tanzania ambayo inajumuisha serikali zote mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini na serikali ya Zanzibar. Sasa jukumu hili linaipelekea wizara pamoja na Benki Kuu kujikuta inafanya kazi kwa karibu sana, hasa zaidi katika kusimamia mwenendo wa uchumi wa Zanzibar. Na benki hii imekuwa inasaidia hasa katika tunasema kustabilize wakati mwingine katika uchumi, katika masuala yetu ya mapato kuna misukosuko mingi inatokea ambayo hupelekea wakati mwingine kushuka kwa mapato, na kwa maana ya kwamba kama serikali huwa haiendi likizo. Sasa Benki Kuu tumekuwa tukifanya nao kazi karibu, ni kwamba wanasaidia katika kufanya stabilization, yani cushioning. Kwa mfano tumekuwa tukitumia facility ya hati fungani ya Benki Kuu kwa ajili ya kustabilize uchumi, hususan kwa mfano wakati wa janga la corona. Serikali mapato yake kidogo yalikuwa yana shake kama ilivyo kawaida, sisi tunategemea utalii, lakini Benki Kuu imekuwa karibu nasi na mtu wa kawaida hawezi kujua kama kulikuwa kuna shida. Tunapokea mishahara, tunaendesha shughuli zetu za ofisi, Benki Kuu imeplay role kubwa sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba Benki Kuu inafanya jukumu lake hili kwa upande wa Zanzibar na naamini kwa upande wa Tanzania bara vile vile. Na nimekuwa nikiwa nafanya kazi karibu sana na watendaji kuanzia gavana mwenyewe, lakini hata watendaji ambao wako katika tawi la Zanzibar na hata walioko katika makao makuu, kwa sababu pia kwa nafasi yangu mimi ni mjumbe pia wa bodi ya Benki Kuu. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu kwenye hili na niombe Benki Kuu wasituache mkono, tuendelee kuwa nao, na sisi kama serikali ya Mapinduzi Zanzibar tunaahidi kwamba tutafanya nao kazi kwa karibu.
Wadau wa pili ni mabenki. Hatuwezi kusambaza pesa Zanzibar bila kuwahusisha mabenki yaliyoko Zanzibar. Kwa wale nao ni wadau wetu wakuu, tumekuwa tukishirikiana nao vizuri sana.
Sisi Benki ya Watu wa Zanzibar tunaweza kusema ndio benki kubwa hapa visiwani. Na kwa kuwa ni benki kubwa hapa visiwani, vile vile ushirikiano wetu na Benki Kuu ya Tanzania ni muhimu sana katika miamala yetu yote ambayo baadaye inapelekea sisi kutoa huduma kwa wananchi wa visiwa hivi. Na ushirikiano wetu uko katika namna nyingi, lakini moja kubwa zaidi, sisi kama wadau tunatumika kusambaza noti na sarafu.
Na tunapata ushirikiano mzuri sana kutoka Benki Kuu ya Tanzania, sababu zile noti ambazo zinakuwa hazipendezi tunazikusanya kwa wananchi, tunazirudisha Benki Kuu ya Tanzania, na kwa mara nyingi au zote Benki Kuu ya Tanzania inatusaidia kupata noti mpya. Na niwaambie kabisa, wananchi wanapenda sana noti mpya. Mimi karibuni tu hivi nilikuwa natembelea Mtwara kwa wakulima wa korosho kule, nasikia wakati wanakuja kuchukua hela wanatoa na oda kabisa, wanataka noti mpya, na huduma hii inatolewa vizuri sana na Benki Kuu ya Tanzania. Nikitolea mfano mwingine ni kuwa sisi Benki ya Watu wa Zanzibar vile vile ndio kama mwakilishi wa Benki Kuu ya Tanzania kule Pemba. Na niseme kuwa kwa mwaka huu katika msimu wa karafuu tumepata msaada mkubwa sana kutoka Benki Kuu ya Tanzania kwa sababu ya malipo ya kuwalipa wakulima wa karafuu, na bila msaada ule malipo yasingewezekana na hata ule msimu usingeweza kwenda kama tulivyotarajia. Na jingine vile vile, Benki Kuu ya Tanzania inatoa huduma nyingi kwa mabenki kwa sababu ndio chombo ambacho kinatusimamia sisi mabenki na kinatufanyia uchunguzi wa mara kwa mara kila baada ya miaka 2. Na mimi nalichukua vile linavyokuja kutusimamia ni jambo zuri, kwa sababu mara nyingi wakimaliza shughuli ya kusimamia wanatupa miongozo mingi, na ile miongozo inatusaidia sisi mabenki kurekebisha utendaji wetu na ili ufanisi uwe mzuri na kutengeneza sekta imara ya kibenki katika nchi yetu. Mimi napenda wewe kuchukua fursa hii kuwashajiisha wananchi wote kuendelea kupenda na kuzitumia huduma za kibenki na kuhifadhi pesa zao katika mabenki na kuachana au kuepukana na ile miamala ya kutumia fedha taslimu, kwa sababu sasa hivi kuna njia nyingi ambazo mtu anaweza kufanya malipo bila ya kubeba pesa, na Benki Kuu iko mbele katika kurahisisha hizi. Mfano, mtu anaweza kutuma kiasi chochote cha pesa kutoka benki moja kwenda benki nyingine kumlipa mtu. Kwa hiyo mie niwape wito wananchi kutumia hizo, badala ya kuja na begi kubeba pesa benki fulani, unazibeba unazipeleka benki nyingine, unafanya tu kwa mtindo wa TIS, pesa zinafika kwa usalama na kwa gharama nafuu sana. Lakini vile vile kuwatia hima watu kutumia huduma nyingine hizi ambazo hazimuhitaji mtu kutembea na pesa. Mfano kama benki yetu ya watu wa Zanzibar kuna huduma nyingi unaweza kulipa kwa kutumia mobile banking, mobile app, lakini Visa, kuna maduka mengi yanakubali malipo haya. Na vile tunataka kuja vile na mipango mingi ya kuwezesha wafanyabiashara wengi kutumia huduma hizi bila kubeba pesa. Kwa sababu wananchi wote tujue kila pesa inayokaa katika mfumo wa kibenki inaleta manufaa katika uchumi wa nchi kuliko pesa inayobaki nyumbani. Na niwape uhakika tu benki zetu ziko salama kwa sababu Benki Kuu iko macho kuzisimamia benki. Na hivi karibuni mmeona hata kuna mabenki mengine yalipata matatizo, lakini Benki Kuu iliziingilia zile benki na ikaziweka kwenye benki nyingine imara, na hakuna hata mwananchi hata mmoja aliyepoteza chake. Kwa hiyo tuwe na imani hiyo.
Lakini kuna wadau kulingana na kazi zetu tunazofanya, hasa zile za kufanya tafiti na zile za kufuatilia mwenendo. Kwa hiyo tunapata taarifa na statistics kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar ina jukumu kubwa la kutoa takwimu rasmi hapa Zanzibar. Lakini vile vile jukumu jingine ni kuratibu upatikanaji wa takwimu katika taasisi zote za serikali na zisizo za serikali. Kwa hiyo kwa mfano wizara au taasisi haikatazwi kutoa takwimu. Inaweza kutoa takwimu zake mwenyewe, lakini zile takwimu rasmi lazima ziratibiwe na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Kwa hiyo hiyo ni jukumu lake kubwa, na tunakuwa tunatoa takwimu mbalimbali. Na takwimu nyingi kama tunavyosema hizi za administrative wanasema au takwimu za kawaida au za kiutawala tunazipata katika hizi taasisi za serikali. Kwa hiyo kwa mfano tukikusanya pato la taifa au GDP, tunakuwa tunachukua takwimu za sekta zote. Kuna zile sekta ambazo tunakadiria ile pato la taifa. Of course za CPI tunakwenda tunaenda madukani, lakini na takwimu nyingine zote tunaratibu ule upatikanaji. Lakini vile vile mbali ya kuchukua hizi takwimu za utawala, Lakini vile vile tunafanya tafiti na sensa. Kama unavyojua kuna sensa ya watu na makazi mwaka 22. Kwa hiyo sisi ni waratibu au watekelezaji wakuu wa hizi sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo pia ni uelewa, tunaomba ushiriki wa wananchi wote katika sensa ya watu na makazi ya mwaka 22. Tupo katika matayarisho, tunategemea kila mdau achukue nafasi yake kuhakikisha anamhamasisha mwenzie, lakini pia kila mmoja anashiriki katika sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Tunafanya kazi kwa karibu na Benki Kuu ya Tanzania tawi la Zanzibar katika masuala ya takwimu za kiuchumi. Kwa kweli mbali ya kuwa tunabadilishana takwimu, kwa sababu kwa kawaida tunawapa takwimu za uchumi zikiwemo takwimu za pato la taifa GDP, zikiwemo takwimu za mfumuko wa bei au CPI, Consumer Price Index, takwimu za usafirishaji na takwimu nyingine. Lakini vile vile pia wamekuwa BOT wanatusaidia katika kuhakikisha hizi takwimu zinapatikana kwa haraka. Huwa wanatupa pesa kusaidia kukusanya bidhaa kwa ajili ya mfumuko wa bei kwa kila mwezi, lakini vile vile pia katika kukusanya takwimu nyingine za pato la taifa. Kwa hiyo tuna ushirikiano mkubwa sana. Na moja ya ushirikiano wetu tunahakikisha zile takwimu zinazotolewa tunaziangalia kwa pamoja, tunaridhika kwa takwimu, kwa sababu takwimu saa nyingine kutakuwa na mapungufu haya na yale. Kwa hiyo tunakaa hata katika kuwasilisha zile takwimu kila mwezi za mfumuko wa bei, tunakutana kama kamati kwanza. Yani sisi takwimu sisi tuna uamuzi wa mwisho, lakini vile vile kama wadau tunawashirikisha. Kwa hiyo tunaona labda pengine mwezi huu kuna kitu gani kimesababisha aidha mfumuko wa bei kushuka au kupanda. Kwa hiyo tunajua. Kwa hiyo utatuona tukikaa katika vyombo vya habari tuna wadau wote wakiwemo BOT pamoja, tunawasilisha zile takwimu na wao wanatoa sasa zile dhana labda pengine kitu gani kimepanda kilisababisha hichi. Kwa hiyo tuna ushirikiano mkubwa sana. Na si ngoja ile pato la taifa, hata zile takwimu za pato la taifa lakini na GDP na CPI pia tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo huu ni ushirikiano mkubwa sana ambao tunao. Na tuna kamati hasa ya pamoja kati ya wadau wakuu wa takwimu za kiuchumi wakiwemo BOT, wakiwemo mfano Wizara ya Biashara na wengine ambao tunakaa tuna validate hizi takwimu, tunaangalia kitu gani kwa pamoja. Kwa hiyo tuna mashirikiano makubwa sana na wao.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 imekuwa ikitilia mkazo sana katika dhima zima ya uchumi wa buluu. Nyie Benki Kuu, ofisi ya makao makuu madogo Zanzibar, mmejipangaje katika kuisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kukuza uchumi wa buluu?
Benki Kuu Zanzibar imejipanga vizuri sana katika kuisaidia serikali kuendeleza na kukuza uchumi wa bluu. Kazi ambayo sisi tumeipanga katika mkakati wetu wa mwaka wa fedha 2020-2022, tumepanga kufanya tafiti zipatazo 5, na hiyo tumepanga kwa muda wa mpaka mwaka 2025. Kwa kwanza tuna tafiti moja ambayo itatoa namna ya ushauri mzuri katika namna gani serikali inaweza kupanga sera na sheria mbalimbali kutekeleza uchumi endelevu wa bluu. Hii utafiti tunaufanya kwa kushirikiana na taasisi zipatazo 4 za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Utafiti huo katika ngazi mbalimbali, tumeshapata kitu kinaitwa concept note na tunaendelea na mpaka mwisho wa mwaka huu wa fedha tutakuwa tumeshatoa ushauri wetu kwa serikali namna ya kuendeleza uchumi wa bluu. Kwa hiyo sisi ujipangaji wetu uko katika kutoa ushauri zaidi ili tuweze kuisaidia Serikali ya Mapinduzi kutekeleza wajibu wake wa kuwahudumia watu wa Zanzibar kupitia uchumi wa bluu.
Uchumi wa buluu ni sekta ambayo ni mtambuka na ni sekta ambayo imejigawa katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni eneo la uwezeshaji wa wananchi na eneo la pili ni eneo la viwanda. Katika eneo la uwezeshaji, sekta kuu ya uchumi wa buluu imekuwa ikijikita sana katika masuala ya vipi kuwasaidia, kuwainua na kutengeneza hali bora za kimaisha za wananchi ambao ni wavuvi wadogo wadogo, wafugaji wa viumbe hai, lakini pia wakulima wa zao la mwani, Lakini pia swala zima la wale ambao wanashughulika na swala zima la usafirishaji wa dagaa kutoka Zanzibar kwenda maeneo mengine. Na katika swala la viwanda, uchumi wa buluu umejikita sana katika mpango mzima wa taifa wa ujenzi wa bandari mpya za uvuvi, ujenzi wa viwanda vya kusarifu na kuchakata dagaa na samaki, lakini pia ujenzi wa viwanda vya kusarifu mwani, lakini pia ujenzi wa miundombinu mingine yote ambayo inahusika kwa njia moja au nyingineyo na swala zima la uchumi wa bahari. Kwa hivyo suala kuu hapa linakuja katika mitaji. Vipi sekta ya uchumi wa buluu itaweza bila ya matatizo yoyote kuifikia mitaji ambayo inahitaji katika utekelezaji wa mpango wake mzima ule ambao nilosema unaoitwa Blue Economy Intervention Plan. Kwa hivyo hapo ndipo Benki Kuu inapoingia na hapo ndipo Benki Kuu inaposaidia katika suala zima la kutuongoza vipi sisi na wadau wenzetu tutaingia katika makubaliano au katika huduma ambayo itakuwa ni endelevu, isiyokuwa na changamoto, na katika utekelezaji ambao hatimaye utakuja na tija kwa wananchi na kwa taifa kwa jumla. Lakini pia Benki Kuu ya Tanzania hivi sasa ipo katika mchakato wa kutengeneza utafiti mmoja mkubwa kuhusiana na suala zima la tija na faida za uchumi wa buluu, na nadhani katika utafiti huu faida yake kubwa ni kupatikana kwa aina mbalimbali za maeneo ambayo tunaweza tukatumia kwa pamoja katika kuuendesha uchumi wa buluu kwa hapa Zanzibar, lakini pia kwa Tanzania, na vipi sisi kama Tanzania tutaweza kuutumia uchumi wa buluu vis-a-vis wenzetu wa jirani Kenya, Msumbiji, visiwa vya Bahari ya Hindi, lakini pia katika suala zima la vipi Tanzania inaingia katika soko la ulimwengu la uchumi wa buluu. Kwa hiyo sisi azma yetu ni kuondokana na nadharia za kiasilia zilizokuwa zikiuendesha uchumi wa buluu wakati huo na kuingia kunako uchumi wa buluu wa kileo, ambayo azma yake kubwa ni kuhakikisha kwamba mwananchi anapatiwa access na masuala yote ya uelewa, elimu, nyenzo, ubunifu, masuala yote ya mitaji, masuala yote ya masoko, lakini pia kutumia uchumi wa buluu kama nyenzo ya kuleta usawa wa kijamii, lakini kama nyenzo ya kuwawezesha kina mama, women empowerment, lakini kama nyenzo ya kuleta maendeleo ya haraka ambayo yatakuwa yanajikita sana katika uwezo wa wananchi wenyewe wa kutransform yale maendeleo kufikia hali halisi ya maendeleo ya karne ya 21 kwa Zanzibar na kwa Tanzania.
Mna mafanikio yoyote ambayo mnaweza mkajivunia nyie kama makao makuu madogo ya Benki Kuu Zanzibar ambayo mmeweza kufanikisha hadi hivi sasa?
Mafanikio tunaweza kujivunia yako mengi, lakini nitataja machache yafuatayo. La kwanza, sisi uwepo wetu hapa tumesababisha kuongezeka kwa mabenki. Kama nilivyosema, ukiangalia wakati Zanzibar inafanya mapinduzi mwaka 64, kulikuwa na taasisi kama mbili tu benki, lakini sasa hivi tuna mabenki yapatayo 13 yenye mtandao wa matawi yapatayo 70. Kuna ATM zimeongezeka, agent bank nazo zimeongezeka. Hiyo ambazo zimesaidia, hizi zote hizi zimesaidia kurahisisha huduma za kifedha kwa wananchi wa Zanzibar kupatikana. Lakini vile vile uwepo wetu sisi tumesababisha kwamba fedha zinazozunguka katika uchumi wa Zanzibar wakati wote zimekuwa ni safi na ambazo hazileti mtafaruku kwenye jamii, ambazo zinakubalika kwa sifa zote kuzunguka katika uchumi wa Zanzibar.
Kumekuwa na changamoto kidogo ya wananchi wengi kupenda kubeba fedha taslimu, na jambo hili kidogo linakuwa linasababisha saa nyingine watu wanazishika zile noti bila kuwa katika hali ya usafi. Matokeo yake zinakuwa zinaharibika haraka na kutohudumu katika mzunguko kwa muda mrefu. Nini wito wako kwa wananchi?
Kabla kusema wito wangu niseme labda changamoto ambazo zingine zinatukabili. La kwanza tuna changamoto ambapo baadaye nitakuja kutoa wito wangu kwa wananchi. La kwanza kuna changamoto ya kwanza, wananchi wetu kama ilivyo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanapenda sana kutumia keshi. Wananchi wanapenda kutumia keshi na ile sasa inasababisha gharama kubwa kwa serikali. Fedha ambazo ingetumia kutengeneza kujenga shule hapa Zanzibar Au kufanya shughuli za mabarabara, serikali sasa inazitumia kutengenezea fedha. Kwa hiyo tunashauri hapo wananchi kwamba wapende wasipende sana kutumia keshi, watumie njia mbadala, na tumekuendelea kuwaelimisha. Tumepita katika masukuli mbalimbali, tumeshirikiana na jeshi la polisi, mashehe hapa Zanzibar kuelimisha nani hilo. Lakini changamoto ya pili, wananchi hawana uelewa wa majukumu ya Benki Kuu. Ukipita pita kule nje, wananchi wanaweza wakisichanganya Benki Kuu na PBZ. Kwa hiyo nayo tumeendelea kutoa elimu kwa kupita katika mashule na taasisi mbalimbali, kwa kushirikiana na viongozi wa serikali na wa dini hapa Zanzibar, ili kuhakikisha kwamba watu wanaielewa Benki Kuu. Hii changamoto ya tatu nyingine ni hati fungani. Wananchi hawana uelewa sana na hati fungani. Hili nalo tumekuwa tukitumia njia zile zile ambazo tumepita sehemu mbalimbali kwenye mashule kuelimisha umuhimu na kuzielewa hati fungani. La tatu nalo ambalo watu hawaelewi uhalali, noti halali. Kwa hiyo kuna wakati watu wanachanganya na noti bandia. Kuna noti bandia ambazo wakati fulani huwa zinazunguka katika uchumi wetu. Sasa wananchi hawaelewi zile features za noti halali na zile bandia. Na hili tumekuwa tukiwaelimisha kuelewa zile features ambazo ziko kwenye pesa ili watambue noti halali na noti ambazo sio halali ili wananchi wasielewe. Sasa nini wito wangu kwa wananchi? La kwanza, wasipende sana kutumia keshi. Dunia imebadilika, tunaenda kwenye uchumi wa kisasa ambao wananchi watumie njia mbadala badala ya kuelemea kwa njia ambazo za kizamani kuendelea kutumia keshi. Hilo la kwanza. La pili, wajiendelee kujifunza kutambua noti halali na noti ambazo sio halali. Noti zetu hizi zina features mbalimbali. Wananchi wa Zanzibar wajitime pale ambapo tunatoa wito kwamba kuna semina kama hizo, wajitahidi wahudhurie ili watambue noti hii ni halali na hii noti ni bandia.
Hapo hapo katika kutambua alama za usalama zilizoko katika noti zetu za Tanzania, unaweza ukawaeleza wananchi kuna athari gani kiuchumi ambazo zinaweza kutokana na mtu kusambaza noti bandia?
Kuna athari kubwa sana kiuchumi pale ambapo noti bandia zinatapakaa. Cha kwanza ambalo ni direct inaenda kumgusa mwananchi mmoja mmoja. La kwanza, yeye anaweza kaibiwa kipato chake. Na kama anafanya biashara, mauzo yake anauza kwa fedha ambayo ni bandia, mwisho wa siku anakuwa amepoteza kipato. Hilo linamgusa mwananchi mmoja mmoja, moja kwa moja kwa kipato chake. Lakini la pili ni katika level ya kitaifa. Pale ambapo zinasambaa sana noti bandia, wananchi wanaweza kapoteza imani na fedha iliyoko, kwa sababu wanaona sasa hii fedha ina thamani gani? Hawatofautishi kati ya bandia na fedha halali. Wananchi wanaweza kapoteza imani na currency ya nchi husika. Kwa hiyo ni muhimu sana masuala haya yazingatiwe ili yasije yakafikia level hiyo.
Na mpaka hapo ndo tumekamilisha kipindi chetu cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania kwa siku ya leo, ambapo leo tulipata fursa ya kutembelea ofisi za makao makuu madogo ya Benki Kuu yaliyopo Zanzibar. Mmeweza kuwasikia wadau mbalimbali wa Benki Kuu wakieleza masuala mbalimbali yanayohusu uchumi na sera ya fedha. Basi endapo una maoni au ushauri au mapendekezo, usisite kuwasiliana nasi kwa kutumia barua pepe ambayo ni botcommunications@bot.go.tz au info@bot.go.tz. Hadi wakati mwingine, naitwa Vicky Msina, asanteni na kwaherini.
Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania.